Na msikilizaji, hujambo pote pale ulipo, karibu kwenye habari zetu za Reuben FM awamu ya saa 3 kusomwa nami Abraham Omodinga.
99.9 Reuben FM.
Kiongozi wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka na mwenzake Gideon Moi hiyo jana waliongoza wanasiasa wa Azimio katika kaunti ya Tharaka Nithi. Kalonzo alisema kumpigia debe Raila Odinga ni kwa sababu ya Wakenya kwa ujumla. Viongozi hao wawili walihimiza wakazi kujitokeza kwa wingi na kumpigia Raila kura ili kuhakikisha kwamba anatua uongozi fikiapo Agosti 9. Azimio inaendelea kwa kampeni huku pia Odinga akiwa kwenye ziara kule Uingereza.
Unasikiza Reuben FM.
Na nikikurejesha katika masuala ya kielimu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amewasamehe wanafunzi wawili wa KCSE kutoka Nairobi walionaswa na simu za rununu dakika chache kabla ya mtihani wa kitaifa kuanza. Aidha, amewaonya walimu na wasimamizi wote wa mitihani dhidi ya kujihusisha na wizi wa mitihani, akibainisha kuwa watakabiliwa kisheria iwapo watakamatwa.
Unasikiza Reuben FM.
Na naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe amesema ana imani kuwa Raila Odinga atapokea kura nyingi kutoka Mount Kenya kuliko zile za ngome yake ya kisiasa. Murathe alisema amepima hewa na kuona kuwa wakazi wa Mount Kenya watamkumbatia Raila kuliko hata eneo la Nyanza. Akiongea na runinga moja humu nchini, Murathe alisema watahakikisha kuwa Raila ndiye anapokea kura za kutosha ili kumshinda hasimu wake William Ruto. Aidha, aliongeza kuwa si lazima Raila apokee kura za Mount Kenya ili kushinda urais, akisema bado kikapu chake cha mwaka 2017 kimejaa.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Reuben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Shukrani kwa nyote ambao muungana nami kuanzia majira ya saa 10 asubuhi kwenye kipindi. Ungana nami tena kesho majaliwa kwenye kipindi cha asubuhi saa 10 hadi saa 12 Mawimbi ya Baraka, na baadaye kwenye habari zetu za Reuben FM saa 1 hadi majira ya sasa. Mimi naitwa Abraham Omoding na kutakia heri njema na fanaka ufanyalo Mungu alifanikishi. Kwaheri.